Tunaviona wanapigana. Mi najua benye balikuwa napigana, mi najua familia tu hapa huku kwetu tunaikala, walikuwa majirani yangu. Zile pesa za Bulaya zikifika, baba anachukua zake, anapatia mama sehemu yake, wanagabulia watoto ni wadogo. Kweli hizo pesa zinaleta shida. Wanawagabulia, walikuwa na watoto tatu, wa miaka 12, wa miaka 8 na wa miaka 4. Lakini batagabulia kila mtoto pesa yake, kwa jua hakuna mtu wa kuemea kwa nyumba, hakuna mtu wa kwenda leta chakula bapige, hakuna. Banapatia kila mtoto 2000 mbili, banaambia utauza kitu fulani, kama ni ndazi, kama ni bitika, uze tu kenye unataka.
Tajialanje kama ni kikomando.
Baba anaenda kivyake kukunya pombe, mama anaenda kivyake kukunya pombe. Wakirudia usiku, hakuna kuangalia watoto kama walikoga, kuwafulia manguo, kusafisha nyumba, hakuna. Wakirudia usiku ni vita wanapigana. Siku ingine baba alikamata fimbo alipiga bibi, walitulamisha majirani sote tukie pale tuangalie busiku, tukasikia huzuni sana, huzuni sana, huzuni sana.
Ilikuwa busiku.
Batoto banalala, mzazi hana muda ya kuangalia mtoto alishinda namna gani. Mtoto anaenda anazunguruka, hajui mtoto alikula na pesa zilifika. Amani itaingia kunyumba, wale wapata akili ya kujua hizi pesa mwenye alizituma halalake. Bulaya banatumika sana. Kijana hapashwe kaa kunyumba asubuhi mpaka magharibi, anakaa kona panda shuka kuzunguruka, utajaribiwa kupata roho ya kuiba juu haupendi kutumika. Kijana atumike kazi, kijana asome masomo.
Ni hatari kabisa, ni hatari. Watazamaji wa City Cobra TV, tunawasalimu tena mahali popote kwenye muko, jambo zetu ziwafikie. Huyu ni JB Strong, muko naona kukamera. Mwenye niko naye nitatumika leo naye, acha nikuje nimuwaonyeshe, lakini kwanza mimi nawasalimia tena, mimi nashukuru sana kwa nyinyi wote ambao muko mnaenda na muko nafanya subscribe, muko nafuatilia vipindi vyetu, muko na sharinga fasi yote. So leo hii kama kawa topic ya kipindi yetu mushajua deja kama ni Be Original. Ukisikia ile neno be origin, kuna gisu nasikia kivili kiwewe, kuna gisu nasikia tena ingine. Watazamaji wa City Cobra TV, mimi naomba kabisa mtanisaidia, lugha yangu ya Kiswahili ni ya kidogo sana. Mtakuwa tu navumilia muisikie vile tu. Ingine be origin, hii topic tunapenda tujue ni ae tu mtu anaweza kuwa original, eh? So leo tunataka tuongelee kuhusu cycle of poverty. Tunataka tuongelee kuhusu umasikini au poverty, eh? So una mara mingi familia zetu mara mingi tunazaliwaka mu tunakuta kunyumba ni wamaskini, familia za kimaskini, masomo kimaskini, chakula cha kimaskini, bajirani wa maskini, na idea na mawazo yetu yote inakuwa ya kimaskini. Juu tunaishi ndani maile maisha miaka mingi sasa, unaenda jikuta na unazania life ni vile vile fasi yoyote. Ndio maana unakuta bamoya musie, unakuta hapa kwa mfano hapa kwetu kuna watu ambao unakuta mtu anamaliza miaka 35, 40, haya gusa mitwaro 10 kumkono yake zake saa vile yeye. Unazania ule mtu akipata milioni vitakuwa namna gani? So nisiende mbali, mimi nataka kwanza nikaribishe mgeni wetu sasa hivi. Mnamjua, lakini acha kwanza ajitambue tena. Jambo dada yangu.
Jambo sana, habari?
Ko mzuri, habari zako?
Mzuri kaka, nafurahi tena kunikaribisha kwa vipindi vyetu vya ambavyo tunakuwa tunashirikiana pamoja kimawazo, kimashauri. Nashukuru tena kunipokea mahali hapa, asante sana.
Karibu kabisa, karibu.
Ndiyo.
Maraba leo mlikuwa nazoea kuona huyu dada yetu mu office, ku office, kukazi kwenye anatumikiaka, lakini leo hii nilipenda nizungumuze naye, nikasema acha nimulete mweneo letu. Mushazoea hapa kwenye tunazoea tumikia ni nje, tunapenda tuwaonyeshe na nature ya huku kwetu Afrika na Mu quartier yetu. So mi nadhani majina banakumbuka.
Ndiyo, jina ni Mama Betty. Ni Mama Betty. Bon, tunakuwa pale tunatumika vitu vya ma CBOs, tunasaidia vijana kwa mafunzo fulani fulani. Kama kuwafundisha Kiingereza, tunafundisha watu wakubwa kusoma na kuandika, alphabetisation. Tunakuwa na mambo mengi tunafundisha hata kushona na mengine kadhalika. Ndio hawa watu leo wamenitosha kwenye office kabisa. Wanasema jogea huku dada, tutembee tu kamate mazingira, hali ya mazingira ionekane, itakuwa vizuri sana, na mimi nafurahia kukua hapa. Asante.
Asante. Sasa dada yangu huyu, kwa nini mimi namuinvite leo tena ni juu anakuwa na maidea za mzuri, ni mama mshauri hapa mu quartier yetu. So kumambo tunataka tuzungumuzie, mama, dada yangu sikudanganye, hapa kuna vitu ambao vishaharibika kuhusu pesa za kutokea Ulaya. Msinisikilize mubaya nyinyi wenye muko Ulaya mnatumia kama ndugu zenu huku pesa ba marafiki na familia mbalimbali, mnafanya maajabu ya maajabu hapa sana kupitia mwa ile pesa mnatumaka, lakini kuna na vingine vishaharibika juu ya zile pesa mnatumaka. Si njo topic tunataka tuzungumze kwa leo?
Ndiyo, ni topic nzuri sana ile, mi nadhani inaweza kusaidia watu wengi. Zaidi ya moja inaweza kusaidia. Pesa za Ulaya.
Pesa za Ulaya, unakuta mtu wanamtumia pesa.
Nti.
Nilianza na niko nasema kuhusu umaskini.
Umaskini.
Unakuta mtu anazaliwa mu
Umaskini. Sawa gisi ulisema, ndio.
anakomalia mu
Ndio, nimeshakusikia vizuri sana gisi ulianza. Umaskini. Umaskini kitu kibaya sana kwa maisha ya mwanadamu. Umaskini unaweka kama ni barriere. Hauwezi kuendelea kiwango fulani kama uko na umaskini. Hakuna kusoma masomo mzuri kama uko na umaskini. Kwanza hautaenda kwa masomo. Utaenda kwa masomo namna gani? Hauna pesa za kulipia.
Lakini kuna kuwaka wale wanawezaka kusoma, unakuta tunasoma masomo nazo za maskini, za bure au za bei rahisi.
Ndiyo. Sasa unaona za bure au za bei rahisi. Unaona? Sasa kama unasomea bure samani, bure tu zaidi zaidi ku nchi zetu za Kiafrika. Unasomea bure, mtu anasomea bure na ule anasomea pesa. Sijui kabisa, mimi sijui kabisa kama elimu, education inaweza kuwa kwa level moja. Ndio vile umaskini ni kitu kibaya sana.
Sasa
Ulisema unasoma masomo ya umaskini, unaishi maisha ya umaskini, ukawaza mawazo nayo yakawa umaskini.
na wajirani ni wamaskini, kartie kwenye naishi ya kimaskini.
Sasa yale mazingira yote yakiwa maskini, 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 isipokuwa kwa neema ya Mungu, na weye unaweza kwa mala ukawa na hayo mawazo tu ya umaskini. Hauwezi kupanga vitu vikubwa vikubwa, sababu haujaona vitu vikubwa kwa mazingira ambayo unaishi. Haujaona vitu vikubwa vikubwa kwa majirani, marafiki ambao mnaishi nao. Sasa wewe kusema upange vitu vikubwa kama unaishi kwa mazingira ya umaskini ni vigumu sana, sio rahisi sana.
Sasa we
Pale naomba neema ya Mungu njoo.
Sasa we jinsi unaona dadangu, tunataka tuangalie kwa ujumla kudunia mzima, au tusiangalie saa watu wenye wako hapa mukampo, Acha tugrandise, tupanue.
Panue.
We jinsi unaona umaskini unatokeaka wapi, unatokeaka kunini?
Umaskini kufatana na mie. Umaskini unatokea kwanza kwa akili, kwa fikra za mtu binafsi. Ukijua unazaliwa, unaona umaskini, unawaza umaskini. Sasa ukiwa mtu ambaye hauna ile akili ya maendeleo, ya mawazo, ya kujua niko mtu mzima, mimi si mlemavu, mimi nina akili timamu zote kwa kichwa, hata haujaendea shule, lakini uko na akili, unawaza, unajua mimi naweza kulima shamba, mimi nauza mavuno ambayo nilipata kwa shamba, mimi napata pesa kidogo, mimi nafanya biashara. Hiyo inakuwa utajiri unaingia kwako. Wewe uko mtu ambaye unawaza vizuri. Lakini kama unasema mimi nitaikala tu, mbona sikusomaka, mbona sina mtu ananisaidiaka, nibakie tu hivi, hiyo ndio umaskini. Lakini mtu Hiyo ndio umaskini.
Mbone Mbona kuna wenye wanasemaka kama umaskini saa moya inakuwaka na nani inatokaka mukizazi kenu. Unakuta kama babu yenu alikuwa maskini, tate yenu na muzazi, na wewe ukizala mtoto bana bitaje Mswahili ile ya kufuatiliana kasana wanaita ulizi.
Ile tunapashwa ile ni urizi, ile ni urizi, inakuwa urizi, inatokea kwa baba, mama, tate, hiyo ni urizi.
Aha. Sasa mbona wanasemaka umaskini natokeaka pale?
Hapana, mimi napingana na hiyo wazo kabisa, napingana wala siwezi kubali hiyo. Umaskini haiwezi kuwa urizi, hiyo napingana nayo sana tena sana.
Haya.
Kuna mambo mengine unapasha kukataa. Basi kama baba yako alikuwa maskini, kama babu yako alikuwa maskini, wewe ujikaze, uvunje ile hali. Wewe kataa hiyo hali. Kama walikuwa watu hawapendi kufanya kazi, kama hawapendi kufanya kazi,
Lakini vinakuwaka unaitika kwanza kama wewe ulisema unapingana navyo, hauyaona sasa familia za vile haujaziona?
mie napingana navyo sana. Zile wale ni watu ambao hawajaokoka, hawajajua Yesu Kristo. Kama unajua Yesu Kristo, unavunja ile misingi yote, ile vifungo vyote, eh?
Sa hata kama hatuende kudini juu kuna na bamizilima benye sunajua hamuitikake Yesu, me kuna bamizilima benye banaendelea mbele.
Nabo biko hatutaingia kudini sana, lakini ndio mimi nakwambia vile vitu inafaa kuvivunja, unavikataa.
Aha.
Basi mi kama
Me vinakuwaka juu hawezi vunja vyenye havikukua make viko we.
vinaweza kuwa, lakini ni hali mbaya sana kuitika maisha ya vile.
Aha.
Kama we ni kijana unaangalia babu wako alikuwa maskini, mzazi wako alikuwa maskini, we katala, pima, jaribu kupiganisha hiyo maskini. Umaskini unapiganishwa, ukipiganisha unaenda, unaisha. Umaskini inaishaka kama unaipiganisha, inaishaka kabisa. Mi nakwambia unaweza kuwa hauna hata pesa za kufanya biashara, lakini ukikuwa na shamba yako unalima, kama unavuna, unasema sitatumia mavuno yote, nitatumia kidogo kwa chakula na nusu nitauzisha nipate pesa, pesa nifanye biashara, na biashara Mungu atabariki, utaendelea vizuri.
Sasa dada yangu, na sikukate kauli, ndiyo vile vyote tunaweza vifanya ndiyo, lakini wanasemaka kama na bato inaweza lungula na iko mumai au mtu unaweza tapiganisha.
Ndio hiyo ni ajali, hiyo ni ajali.
Kuna watu tunajua anapiganisha, anapata kiwango cha pesa fulani, anasema hii ni capital, mimi natazianzisha kitu fulani, kwenda anza ile kitu kinahomba mara moja, au banaziiba ile zile pesa, ile ni mikoshi.
Ile ni mikoshi, ile ni balaa, ile ni jaribu mkazi.
Sasa haone kama kile kinaweza tokea mu kizazi ili ulisema.
Njo kwa maana nilikwambia hata kama ulisema tusiongelee dini, ndio maana nilikwambia vitu vingine unafaa unavikataa, unavunja kwa maombi, unavikataa, unavikataa, unavunja na Mungu anakusaidia, mambo yanaendelea vizuri. Kwa juu vile mimi naona ni vitu vya kifungo. Babu walikuwa maskini, wazazi wanakuwa maskini, na nyinyi watoto mkwe wa maskini.
Na wajirani community mliishi ndani ya kimaskini.
Hiyo bile ni vya giza, bile ni vya giza, bile vitu abiko vitu vya kawaida, abiko vitu vya kawaida bile inafaa kuvikataa sana.
Lakini
Umaskini si kitu kizuri, sio kitu kizuri.
dada yangu, acha nikwambie na sikukate kauli, mie siitikake na mi pia kama kweli ile kitu inatokea kama kizazi. Juu ya nini? Mie okay, mi naweza sema kama inatokea kama kizazi, mie mufaso gani? Babu yenu kwenye alikuwa naishi ni mukaritie ya kimaskini, anazalia baba yenu pale, anakomalia pale, anasomea ku masomo ya kimaskini ya pale pale. Wajirani, marafiki wenye wanakomara naye nabo ni vile vile. Already pale inaonyesha kama bashazoea kama ile njoo hali make. Unaona ukisha kudunia mzima Batanzania watu bote njo jinsi wanaishi juu njo maisha yao ya kawaida.
Wanaona njo hali yao.
Sasa unazania ule mtu ata develop mind yake, ata develop kichwa yake siku gani? Mimi naonaka mara mingi umaskini saa moya unatembeaka tembeaka unazunguluka zunguluka juu ya kuto juu wa juu tulibukomalia ndani tuna tushabuzoea tunabukamata kama ni maisha ya kila siku.
Mie umaskini siupendi kabisa kweli.
So dada yangu,
Inafaa kukataa vitu vingine, unakataa. Babu, kama unaona babu alikuwa maskini, wazazi wakawa maskini, wewe kijana kataa huo maskini, piganisha, piganisha huyo maskini kama adui wako ambaye alitesa babu yako akatesa wazazi wako, mupiganisha asikutese na wewe.
Sasa dada yangu, unaona kwa mfano tuko na bandugu na marafiki familia mbalimbali kule Ulaya, lakini unakuta mtu pale banatesekaka juu wapate pesa, lakini unaona kuteseka yake, kuvunjika kwake, anajitoa na roho mzima, anakutumia kapesa wewe ndugu yake, Au wewe familia yake au wewe rafiki yake uko hapa sana kutumia $1000, si 3 millions 700 kombia za huku Uganda.
Ndi? Ndiyo.
Kisha unaenda kuta ile pesa inakuya inageuka ya kukuua. Sasa bulevi bunaanza ingia, busharati bunaanza ingia, kuvuta bangi nini vinaanza ingia weye na kuna mwingine mwenye unaona anaanza biashara na pesa kidogo, anaanza na kusika chikomando na kamudara pale kubarabara, ukihesabia kale ka business hakawezi beba pesa mitwaro 30. Yeye unaona anaanza kesho kesho yake anaganye. Mimi nataka uniambie wewe unaonaje kuhusu zile pesa, kuhusu ili inatokeaka kunini?
Nashukuru tena kwa swali, lakini sijui kama kila mtu mwenyewe anatumiaka pesa Bulaya njo mwenyewe anazitumia vibaya. Kuna wale wanatumiwa pesa wakazitumia vizuri, wakafanya nazo maproject kidogo kidogo mbalimbali na wakaendelea vizuri na wakabarikiwa kabisa, na hata ndugu zao wakafurahia kugisi walitumia. Lakini kila mtu anakuwa na hali yake na akili yake, kama gisi tuko tunaongea. Mwingine wanamtumia, inakuwa sasa kama wanamtumia pesa inakuwa sababu za yeye kutuma hatatumika tena kazi maisha yake. Anajua tu kila mwezi ikiisha ndatumiwa pesa. Pesa unajua tu pesa za kutumiwa, pesa za bure. Banduku mie misi aeleze batu biko Bulaya basitumie bandugu yabo babatumie, babatumie. Lakini kuna wengine wanatuma zinatumikishiwa vibaya. Zile pesa zinaletea ndugu yako shida na matatizo, ni kulewa usiku na mchana, ni kuchamba majirani kwa juu ya pesa zenye alitumiwa, ni kupigana, analumiziwa, anaingia vidonda kwa kumacho kwa juu ya pesa zenye balimtumia. Sunaona pesa ulitumia ndugu yako pesa juzi msaidie, kumbe zinamletea matatizo, zinaweza hata kumuisha sana. Pigiwa, analewa, anachambana, wanampiga, wanamlumiza, kumbe inakuwa kama jaribu kwa zile pesa zenye ulimtumia. Lakini wengine wanazitumia vizuri, wanafanya maproject kidogo kidogo, biashara kidogo kidogo, vinakuwa vinawasaidia. Wale ambao wanatumia vibaya tunawaonaka, anajua tu kila mwezi ndatumiwa pesa, alafu akiwa anatumiwa anakuwa mregevu, hataki kutumika kazi, hataki kutafuta kazi. Wakimwita hataki kutusaidia kupota hapa, kia tusaidia kulima shamba, tutakupatia mitwaro 2, hawezi. Kwa jua anajua za bure ziko zinamfikia, na tena akazitumia vibaya sana. Anaya kesho kesho yake batanitumia zingine, anatumia vibaya sana. Kwa jua ya nini? Kwa jua hakutosha jasho kutafuta hizo pesa. Unajua pesa ukizitoshea jasho unatumika saa 10 mchana, unaanza asubuhi unamaliza saa 12 za jioni. Ukipata pesa utazitumia na akili, kwa sababu na yeye ulitoka jasho, ulispend muda wako kwa kutumika kazi, ulichoka. Hizo pesa ukizipata utatumia na akili sana na maele, kwa juu najua ulichoka. Lakini zima nakutumia bure, haujachoka, hauyatumika, wewe unaenda tu beba. Unapaswa kuziharibisha. Unapaswa kuziharibisha kabisa, hakuna kuzitumia na akili. Unajua tu zitaisha, zikiisha watatuma zingine. Hiyo inaleta udhaifu na uregevu kwa vijana wa moja wa moja, hata wazazi wa moja wa moja, zinaleta hata na desordre ndani ya familia.
Hatukataze mtu yeyote kupatia mwenzao pesa au ndugu zake au na sisi marafiki zenu hatubakataze mtupatie pesa.
Hatuyakatala
Juu sikudanganye, mie kuna mtu mwenye ashanitumia pesa. Bamingi wananitumiaka. Me kuna papa moya alinitumia pesa, zilikuwa za mingi za kupatia watu wake. Kama mtu anamulomba pesa na mtuma uende kwa Jobless, umwambie akupatie pesa fulani, unakuja mimi nakupatia. Sasa zile pesa kulibakia mitwaro 10. Nikapata shida, nilianguka mu probleme zangu kivyangu, nikatumikisha ile pesa bila kumwambia. Unajua jinsi vilitusirikisha mimi naye. Juu kuna mwingine alikubalia pesa akuya zikamate kwangu, kufika kwangu nikaanza mkwepa juu zile pesa zake Haziko nilizitumikishaga.
Haziko. Ushazitumikisha.
So ni juu sasa ni ku burafiki busivunjike. Mimi nilizitafutisha mbio mbio nikazirudisha, lakini mimi nakwambia kweli ilinionyesha ke Mtu ule mtu mwenye anakutumikia anakutumia ile pesa na iko pale, naye anavunjikaka juu azipate, unasikia?
Ndio. Ndio, wale watu wanavunjika sana.
So kuna sikudanganye mie, mimi naambiaka watu jinsi niliingia hapa na niko na 3000 shere njo nilifika nazo humu mu kampo na sijuane na mtu yoyote, lakini twache danganyane. Weye uko hapa, bana kutumia pesa. Saa moyo nakuta bale benye banaharibishaka zile pesa haiko hata bajene peke, na familia ziko ndani.
Ndio.
Utakuta mtu iko na watoto tano au ngapi, iko na mama na mwanamke, iko na nyumba, me pesa za Bulaya zinaleta mabya maajabu huko.
Ndio.
Eh? So kweli kuna video nitawaonyesha, sitawaonyesha mtu fulani au niwaonyeshe image yake au tuseme majina yake, me mutaona nyinyi peke. Mtu kuanzia ashalewa asubuhi iko naenda na anaanguka mubarabara, papa mzima, familia, bunyumba bushavunjika, akwake na kwa kulala tena. Juu ya nini? Ya bulevi. Tena bulevi bwa kutokea wapi? Kupesa za Bulaya. Batu habatumikake tena. So mi najua weye haiko mara moya au mara ngapi haujasikia, haujawahi kusikia zile kesi.
Hapana kusikia, lakini tunavionaka. Tunaviona kabisa, zinaleta fujo. Mwanamke anataka nje aweke hizo pesa kusudi azitumikishe mzuri. Baba anamwambia hizo pesa nazitaka mimi mwenyewe niziweke. Mwanamke anahofia sababu baba ataenda kulewa na njoo hatarudia tena kunyumba. Anasababu kama watoto watakula, anasababu kama watoto wanasomaka, anapaswa kulipa school fees, anasababu kama watoto hawana viato, anaenda na pesa. Tunaviona wanapigana. Mi najua benye balikuwa napigana, mi najua familia tu hapa huku kwetu tunaikala, walikuwa majirani yangu. Zile pesa za Bulaya zikifika, baba anachukua zake, anapatia mama simu yake, wanagabulia watoto ni wadogo. Kweli hizo pesa zinaleta shida. Wanawagabulia, walikuwa na watoto tatu, wa miaka 12, wa miaka 8 na wa miaka 4. Lakini batagabulia kila mtoto pesa yake, kwa jua hakuna mtu wa kuemea kunyumba, hakuna mtu wa kwenda leta chakula bapige, hakuna. Banapatia kila mtoto 2000 mbili, banaambia utauza kitu fulani, kama ni ndazi, kama ni bitika, uze tu kenye unataka.
Utajiarrange kama ni kikomando.
Baba anaenda kivyake kukunya pombe, mama anaenda kivyake kukunya pombe. Wakirudia usiku, hakuna kuangalia watoto kama walikoga, kuwafulia manguo, kusafisha nyumba, hakuna. Wakirudia usiku ni vita wanapigana. Siku ingine baba alikamata fimbo alipiga bibi, walitolamisha majirani sote tukie pale tuangalie busiku, tukasikia huzuni sana, huzuni sana, huzuni sana.
Ilikuwa busiku.
Batoto banalala, mzazi hana muda ya kuangalia mtoto alishinda namna gani. Mtoto anaenda anazunguruka, hajui mtoto alikula na pesa zilifika. Amani itaingia kunyumba, wale wazazi wataanza kushinda kunyumba, siku hizo pesa zinaisha, siku zinaisha, wanaanza kushinda kunyumba. Kweli ilikuwa uchungu na huzuni sana. Tunaona zile pesa bamingi zinawaletea kabisa kavuyo, desordre inaingia kunyumba sana. Lakini basi kuna wengine ambao wanazitumikisha tu vizuri, wanajua tutumie vizuri.
Sasa dadangu, unaweza sema nini kwa wale ambao wanatuma zile pesa? Eske ni juu tu habasikiake mahabari kufatana na wenye wanatumiaka pesa ni nini?
Bo bengine abasikie mabari, wengine wanasikia habari, lakini sababu ni damu zao, ni ndugu zao, sababu bale mimi nakuelezea, mtu alikuwa anabatumia ni mdogo, ni mdogo wa bibi, mdogo kabisa hivi wa karibu karibu.
Kweli?
Sasa hata acha dada yake anajua kule kukampi kwenye wanaishi, dada iko na maisha ya mateso.
Ndiyo.
Hata kama anajua dada yake atakunya pombe, anamtumia, kisha anamwambia dada, ujikaze maraba, usikunye pombe, tia tasaki ya mchele munyumba, batoto bakwe na mchele munyumba, uza chakula weke stoki kunyumba yenye tabakia, basi njoo angalia utafanya. Namuonea huruma, ni anajua kweli kama hizo pesa akizituma banapiganaka, bibi na bwana banapiganaka juu ya zile pesa, na banachaka batoto bata banunulia chakula, banajua mzuri. Lakini sababu ya ile huruma ni dada yake, ni ndugu yake, anamtumia tu. Na wengine banapatia kama habari, wanauliza unajua hizo pesa kama unazituma usitume tena pesa. Mimi najua mwingine ni mtu ananikaribia, ananiambia pana, usitume tena ile pesa, kama tu natuma pesa bwanangu abakie tena kunyumba, anaendaka mpaka siku pesa zitaisha, njoo anarudia kunyumba. Tafadhali usitume tena, wala kama unatuma uko unanitumia.
Bwana alipojua akamwambia, ni mie ndeza hata kuua utakatalia bandugu yangu basi nitumie juu ya nini?
Mm. Mm. Mm.
Si juu pesa kama banakutumia wewe ujua kama mtoto anapaswa lipa school fees, au ujue kama watoto wanapaswa pata chakula wala nguo.
Mm.
Njoo kwa maana omwe hizi pesa basi zitumake basi.
Mm.
Unaona zile pesa zilishaleta vurugu sana ndani ya familia nyingi sana, nyingi sana.
Ndani mcommunauté hapa. Mm. Mm.
Na bengine tu benye biko na akili wanatumia zile pesa vizuri na zinasaidia kwa ajili ya maendeleo ya familia.
Mm. Sasa dada yangu, acha nikuulize, bone sie tuko mucommunauté moya, tuko fasi moya, ile kimaskini inakuyaka inatokeaka wapi juu mutu akwana anaweza pata tana capital?
Yeah. Mm.
Eske wale banabatumiaka hawawambiake kama banaweza fanya business au wawashaurie jinsi watazitumikisha au juu?
Lakini hata kama mtu akueleze mimi nakutumia hizi pesa zitumikishe hivi na hivi, wewe uko mtu mzima, uko na akili.
Mm. Mm. Mm.
Mungu alikuumba uko na akili, hauko mlemavu, uko mzima.
Mm. Mm.
Unajua tu napata pesa, unapasha jua hizi pesa acha na mimi niangalie nishimame, nisiwe nakala kunyumba asubuhi mpaka jioni. Acha na mimi niangalie kama nitanunua, hata ikikuwa pesa kidogo.
Mm. Mm.
Unasema ninunue hata bassin ya tomate nikuwe nauzisha, au mfuko ya makala nikuwe nauzisha. Unatafuta kitu kienye kinaweza kuzaa pesa, unanunua.
Mm. Already pesa zinazalaka, njo business, njo uchuluzi, pesa ilifo zizale.
Ndiyo, inafaa zizale.
Mm.
Sasa wakikutumia we ujue, pata akili ya kujua hizi pesa mwenye alizituma halalake.
Mm.
Bulaya banatumika sana, Bulaya banatumika sana, banateseka wale batu
Sasa shida yenye iko pale ni hiyo, unakutaka juu tushakaribisha batu bamingi wanatokeaka kule inje huku, anakuya nakwambia jinsi wanavunjikaka juu wapate ile pesa, lakini unakuta sasa kwenye unazituma huku
wanatumika kuvunjika sana, kuvunjika sana, hawajui, wanadhani ulizilokota.
saa moya vinatufundishaka zinatumaka zile pesa zinafundishaka wenzenu kama
Mm.
zitatuma mwabo hawapendi kutumika na ingine zitabaletea shida wakati watafika kule juu huku basha zoea kuikala bule kukula pesa za kutokea Bulaya.
Mm. Mm. Ndiyo na bure. Mm.
So unakuta sasa wakati atafika kule njo ataanza tena kusumbukana na maisha kule, bitamsumbua, bitakuya nguvu kuyeye.
Mm. Bitakuya nguvu sana, bitakuya nguvu kumutu kama na ule, sababu ye alishazoea kukaa chini, anatumia pesa ambazo akutoshea jasho, akazitumia vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Ule kama anabahatika kesho kesho yake anaenda, ule atapata shida hata huko nje. Yote mtu mzima anapasha kutumika kazi, we mwanamke, we mwanaume, we kijana, unapasha kutumika kazi upate gisi ya kuishi. Hakuna utagharamiwa, utagharamiwa na mtu gani? Nani atakugharamia wewe mtu mzima? Uko baba, uko mama, uko kaka, kijana mkubwa sana.
Mm.
Unapasha fanya kazi, uangalie gisi ya kuishi. Batu ya Bulaya banatumika kweli, banatumika kweli, habalale.
Mm.
Mwingine anakwambia anatumika saa 18 kwa juu kusaa 24 ambayo inafunga siku mzima.
Jiulize sasa.
Sasa mtu kama ule anachoka, alishachoka, anatumikia pesa zake, alishachoka sana, anakutumia wewe, unatumikisha ovyo ovyo gisi unataka.
Mm. Mm.
Kweli mtu kama na ule anajua inamuumiza moyo sana, na hawezi pata courage ya kutuma kesho kesho yake.
Mm.
Kuko bengine watu hapa, sitakudanganya, kuko batu bengine hapa benye ni bakonvoi yetu tulikiaka pamoja, walikuwa natumiwa pesa kila mwisho wa mwezi, lakini leo nikikwambia hawatumiake tena kitu, labda unaweza hutaniamini.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu ya kutumia mubaya. Mtu anamtumia pesa kila mwezi, banamtumia $100 kila mwezi.
Mm.
$100 anamaliza yote kwa mwezi, sababu anajua mwisho wa mwezi watatuma zingine.
Mm.
Hakuna kufanya hata kesi kidogo, anasema mwa hii $100 acha nikuwe naweka hata kidogo kidogo ye ndugu yangu ajue, kwa juu kesho kesho yake anaweza kosa, na hii kidogo kidogo nilikuwa naweka mkese yangu itanisaidia.
Mm. Mm.
Kesho kesho yake anaweza kufa, si ni mwanadamu, si bila nako banakufaka.
Ndio, ndio, ndio.
Mbona banakufaka?
Mm.
Lakini kama ulikuwa na akili, ulikuwa unatumia mzuri pesa zenye alikuwa na kutumia, naona zitumia matumizi mazuri, zinakusaidia kesho kesho yake.
Mm. Mm.
Bengine balibatumia pesa hapa mara moja, ndugu anamtumia pesa, angalia atafanya na hizi pesa. Mtu akili anauza kaploti kake kadogo, anauza kaploti, anatia kanyumba na kajenga, anatia watu wanapanga ndani.
Mm. Ndio.
Sio ni mtu akili.
Mm.
Mwingine wanamtumia pesa, anamtia ile ni pesa ya chakula kusaidie, lakini kwa pesa ya chakula anakuwa anaweka kidogo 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 kidogo, anapata pesa za kuanza biashara, anaanza biashara na ndugu hakuna kujua, ule ndugu yake kule Bulaya ajue.
Mm.
Anafanya na biashara nakuwa naishi. Ule ni mtu wa akili, anayua kesho kesho yake. Huyu mtu anaweza akosa kazi, kesho kesho yake anaweza gonjwa, anaingia hospitali hata nitumia.
Bamoya tunasemaka kama ni kimaskini. Ulizaliwa mfamia ya kimaskini na bamingi njo jisi banasemaka, unasemaka ukizaliwa mwa ile kimaskini vile na wewe tu vitaisha vile.
Utakomalia mkimaskini. Hapana.
Unakuta kama ulizaliwa mu bupangai utaenda oa na wewe wowe mu bupangai, uzeke mu bupangai, muko munazunguluka zunguluka, haiko vile unaona.
Uzeke mpangai. Hapana.
Bamoya tusha bamoya kusie tusha tembelea watu batajiri, tushaona jinsi banaishi mu manyumba zao. Kuna chakula zenye hatujuake kama banazikulaka namuna gani. Unaona, sibadanganye, unaona kimaskini ni kitu kibaya Maskini unaona maskini dadangu, maskini kama anapanda ku etage, anasimama pale ku veranda ku etage pale yulu, Kurufu ikana angalia kwenye wazungu banaikalaka wanaona view.
Sana. Kitu kibaya sana.
Mzungu anasimamaka pale ku etage yulu ika na kunya juice, ika na anafurahia view yenye ika naona. Lakini weye maskini ukifika tu pale unaanza tu chunguza pale chini kama hautaanguka, unaanza ona jinsi ni kwa mrefu, unaweza ona juu muweye ulikomalia mfamia ya kimaskini. Kuikala kule yule ya etage hauizoei. Wewe huku unajiuliza tu mwakili yako, eske sitaanguka? Huku unachungulia kule chini uone kama ni kwa kupata namna gani. Me tajiri boss yeye akifika pale kwa ile etage kule yule anafurahia view yenye ikanaona make ile ni kitu kenye kinakuwaka kusie ba maskini. Unakuta mtoto wa boss kama nalia kanalia bana mubembelezaka na shokora, mtoto nataka nini, biswi shokora. Lakini mtoto wa maskini akilia, unasikia mzazi anaanza sema, oh, kinakubeba njoo kile kinyama ana na kukupiga na wapiga.
Na nampiga. Na nampiga.
So unakuta ile ni kitu cha umaskini kinakuwaka mu watu.
Kuliko ambembeleze.
So kama tushapata bahati ya kutembea kutokea kwetu, tuna bamoya walitembea babasha tembea tembea, unafika tushafika muinchi tofauti, so tunapashwa jifunza, Tunapashwa jifunza kufukuza ile kimaskini, ile hali ya umaskini.
Hali ya umaskini ile ni kufukuza sana.
Kama wanakutumia pesa usikue anza jitapa jitapa, si tunabajua hapa wanajitamaka mie mimi nakushinda famie Bulaya, oh nini.
Ndiyo. Ile ni akili ya chini sana. Mutu kabisa mwenye hayasirimuka mu mawazo, ule ndio anapashwa kuongea vile. Ile ni hali, ile ni kitu bitu ya chini sana. Wanasema mfransa ile ni bassesse. Ile ni kukuwa na akili yenye iko chini sana. Wewe mtu mzima uko unajitapa, niko na bandugu Bulaya bananitumiaka weba kweli. Mie nishasikia baba mzima, mimi namwangalia, mimi nasema huyu ni mjinga kweli. Baba mzima anaweza shitapa, niko na bandugu Bulaya bananitumiaka, wewe bakutumiaki. Baba mzima anaweza ongea vile?
Ndiyo.
Niliona hizo ni akili za kitoto. Baba mzima anapasha tumika kazi, anapasha tumika kazi, anajua niko na nguvu, acha nitumike nitafutie familia. Haiko niko na ndugu ananitumiaka, ananitumiaka. Ule ndugu akikufa kesho utakufa na weye, wala nashimamisha.
Au anasimamisha ile pesa hata kutumia tena.
Sitakudanganya na kukufa. Mi nakwambia, mi najua mutu mimi nafamia bien. Nishekala miaka 5 hapa ni mingi. Mi tuko na masolo za mingi ze tunajua mabari, tunajua mabari ya mingi. Mutu alikuwa naishi hapa, ndugu anamwambia toka mkampi ingia Kampala, nilikuwa nakusaidia pale, ndio maisha yako mzuri. Anatoka, ni familia, iko na familia, baba, bibi na batoto, banatoka banaenda Kampala. Kufika Kampala, bwana natumaka pesa kweli kila mwisho wa mwezi. Ni watu wenye mimi nafamia bananikaribiaka kila mwisho wa mwezi banabatumia mitwaro 50 kila mwisho wa mwezi. Mitwaro 50 ni za ration. Rent ule mtu anatuma za rent yeye peke analipa, anazilipa pembeni, anabasaidia bo banakulaka tu kukula tu maisha yote.
Za renta nazilipia pale pale.
Kweli kwa bahati mbaya ule ndugu yangu mwenye alibaita akakufa kisha mwaka moja akakufa. Mimi nakwambia maisha ya bale batu yote ilishabadilika, yote ilishabadilika mpaka sasa sijue nikuelezee kama balishaenda fasi gani. Balikuwa pale, kila kitu kikaribika, kila kitu kiliharibika. Banajiuliza tutaanzia wapi, tutaishia wapi? Kulipa rente na kwa nguvu, Chakula inakosekana kwa juu pesa tu walikuwa nabatumia, walikuwa namaliza yote.
Banakula banamaliza.
Sasa ndugu yake alikufa, kunapita mwezi moya, banasa batosha munyumba, banambia mtoke, hakuna pesa.
Mm. Mm. Mm.
Njo anasema, Mungu wangu, ningejua hata ile mitoro 50 yenye nilikuwa natumiwa, ningekuwa najua hata tutoshe nusunusu, tukwe tunafanya business tungiishi.
Mm. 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 Mm.
Akili inakuya na mtu alishakufa mwenye alikuwa nabatumia, inakuwa too late, too late, hakuna vya kutengeneza pale.
Deja. Mm.
Kumbe watu bandugu yangu benye mnatumiwaka pesa, mimi naweza tu bashauria mfunguke akili, mujue matumizi mazuri, matumizi mazuri ya kutumia pesa.
Mm. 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 Na ingine dada yangu, mbele kwanza tubashaurie mbele wapate ile mashauri. Fasi yengine mashauri wanazilipaka, lakini wewe haulipishake kwanza.
Mie silipishe, mi nafanya ile kazi kubure kabisa. Mi nasaidia hata vijana wetu, nawasaidia, nawaambia musikae, kijana hapashwe kaa kunyumba asubuhi mpaka magharibi, anakaa kona panda shuka kuzunguruka, utajaribiwa kupata roho ya kuiba juu haupendi kutumika.
Mm. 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 Mm.
Kijana atumike kazi, kijana asome masomo.
Ni hatari kabisa, ni hatari kuhusu sasa unaona bale watu wenye wako Ulaya, wako Amerikani, muko fasi yoyote, muko Kongo, mnatumaka pesa zenu huku, abo njo tungeanzia yako juu kweli banalumiaka na ingine abo saa moya banakosaka bafanye namna gani, lakini wewe jinsi unaona bingepitia munjia gani juu zile pesa kama zinafika zisaidie kuliko kukuya haribisha, bingepitia munjia gani juu ule mwenye unasema bazitumie, mie mina kama mi nasema vile msinione mbaya, me kile kimaskini kiko ndani muyeye vile nilianza niko nasema una fasi kwenye community ulizaliwa ndani kwenu nini, Kama hauyajua kuvunja ile shene ya umaskini, kama haujue jinsi ya kuikata, vitabakia tu vile vile.
Ndio na mi nawashauria bure kabisa. Kulumia sana. Kulumia sana. Umaskini.
Kuna batu ba moya moya tunafunguliaka small business, unamutilia kamudara pale, me unakuta kesho kesho yake siku tu mbili isha isha, unasikia?
Inaishi.
So bale bako na ile shene ya kimaskini. Na kule Ulaya kwenye tunaliaka kwenda, mimi nadhani ukikuwa na ile shene kweli unafikaka na kule vinakatala binakatalaka.
Ndio.
So tungeshauria nini dada yangu bale watu wenye bako kule banahangaikaka kutumika pesa, wanaona haba banakuwa na roho mzuri, wanasema habatakula habo peke, wanaona kama batutumie, kisha sie zinafika.
Natumia vibaya.
Sasa unaona bale tungebashauria kuzituma munjia gani au mufaso gani au wabifanye ae bafanye ae juu tuone kama ile shida tunaweza itatua kidogo.
Unaona, nashukuru kwa ile swali.
Mm.
Inasemekanaka kama ni mzuri kufundisha mtu kuloa samaki kuliko kumpa samaki kila siku aikule.
Mm. Mm.
Anakupatia samaki, unakula inaisha.
Mm. Mm.
Kila siku mimi nakupa unakula inaisha.
Mm.
Ile haina maana. Omwe ni kufundishe gisi wanaroaga samaki.
Mm.
Wewe mwenyewe uko naenda kule kubahari ujiroe samaki mwenyewe.
Mm. Mm. Ile mfano mimi nadhani kabisa watu wengi wanaijua. Mm.
Ndio, omwe nafika kule unajiroea we peke yote yenyewe utataka.
Mm.
Wandugu wenzetu ambao wako Kongo, Burundi, Rwanda, Bulaya, Kenya, Tanzania, ambao wanakuwa na hiyo zoezi kwa na ndugu zao ndani ya camp, wanataka watumie, wanataka wasaidie.
Mm. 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 Mm.
Hatuwezi waambia msisaidie ndugu zenu, muwasaidie.
Mm.
Lakini pamoja na kuwasaidia, muwaonyeshe kama nao ni watu wazima kama ninyi, wana akili timamu kama ninyi, wana nguvu kama ninyi.
Mm. Mm. Mm.
Watumie pesa vizuri, wasiponde jasho yenu, wasiponde nguvu zenu.
Mm. Mm.
Munasema munachoka sana kule amulale. Mimi nayo ba mingi.
Mm. Mm.
Niko na rafiki yangu kule anasema bandu na anagonda kabisa, iko na japo iko na pesa juu anaona tafadhali atumike saa za mingi sana kusudi pesa zingie nyingi sana, apumuzike kidogo, saa kidogo sana.
Abalalake. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa mtu kama ule kweli akutumie kapesa kake ukatumie vibaya, ule mtu unamuumiza sana, unamregeza sana.
Mm.
Wandugu
Mm.
zetu wenye wako ile mainchi yote wako nje, atuambie muendelee kutumia ndugu zenu pesa, mwatumie, lakini pamoja na kuwatumia mwafungule akili, Mwambie shisi huku pesa tunazipata kwa shida na matatizo, hatuzilokote pesa tuzilokotake, tunateseka sana kuzipata.
Hatukataze mutu.
Kumbe na nyie mkizipokea mutafute kitu fulani, waza panga kitu kinyote zafanya. Wengine wanafanya vile, mimi najua wengine wanafanya na kusema ujifunze kitu fulani, kazi fulani unaweza fanya, so tajua uniandikie nikutumie pesa uanze ile business ya mara moja. Wengine wanafanya hivi. Wale tunawapa hongera ambao wanatumia wandugu zao, waloko zao, kaka zao, wazazi yao pesa, wanaambia tafuta kazi fulani yenye utafanya nikusaidie. Kwa jua najua
Au tu bakuite bakukonekte na ile familia ubafundishe jinsi yako. Juu huyu dada yangu jo business yao kwanza jo inaitwa Voice of Refugees, eh? Ni sauti ya wakimbizi, eh? So msikuwe mnamuona hapa naika naongea muzanie deja musha musikia, eh? Iko na experience yenye naongeaka, so unapasha unaweza hata mupitie yako, eh?
Ya mingi sana. Ndio.
Unamkutananisha na ile familia banaona cha kufanya kuliko tu weye batu yako bakuye kufia hapa juu ya pesa zako zenye zinakuvunja tena unazituma zisaidie wenzetu,
Ndio. Ndio. Tena zinaweza hata kuwauisha.
njo sasa zinageuka sasa problem.
Sana lewa, nalumia, napigana, nachambana, hapana.
Mi nadhani mtaona hii video niko na batilia, mtaiona, mtaangalia na nyie peke, eh? Jamaa nusa kufe, batu pembeni banamuuzia maziwa, banaona anataka kufia kumulango yabo, bilete problem tena.
Mtu iko na pesa.
Tena ule mtu pesa zote zenye anatumiaka ni za Ulaya. Mi nadhani
Na hata na uko na ndugu yako akikutumia, hata na kutumia tu anasema ni za ration. Mais wewe mwakili yako unasema malgré ni za ration, lakini acha nitafute ka kazi fulani kinyemeza kwa nafanyisha hivi. Kisha siku moja anakufanyizia surprise. Anakwambia ndugu yangu, unaona benye nishafanya mwele pesa yenye ulikuwa unanitumia. Atafurahi sana. Ule ndugu yako mwenye iko nje atafurahi sana na atapata courage sana ya kuongeza kukutumia.
Ndiyo.
Juu anaona ndugu yangu mimi natumia kiko na akili, mimi namtumia tu pesa ya ration, kumbe alishafanya business ya mzuri kama hii. Anasikia, anafurahi sana. Anafurahi kabisa, unamtia moyo, unamwencourager sana.
Kubatu ya huku sasa, sizani kama hapo tutabashauria basikie. Eske kuna wenye basi basha kufikia pale ku office unabashauria, unaona wanasikiliza mashauri?
Mie sitakudanganya, watu wapate ile akili ya kujua batu wenye batumiaka banaweza kufa, banaweza kufa.
Ndiyo.
Sasa wewe ulishatumainia tu, ulishatujua kila mwezi batakuwa ananitumia pesa za bure kila mwezi. Hapana, hiyo ni mawazo mabaya sana, hiyo ni mawazo mabaya sana. Unaweza kia kufa maskini sana juu ya kutumainia tu mtu atakutumia. Hawezi kutumia pesa kila siku, maana kutumia kana anaweza choka na anaweza kosa. Kumbe vraiment tufunguke akili, batu baiko mkampi vraiment barafiki yetu, bandugu yetu, badada yetu, baloko yetu, babijana betu benye mnatumiaka pesa, mfunguke akili, mfunguke akili kutumikisha, ujue kutumikisha na ujue mtu mweko kule naye anaweza zuilika, anashindwa kukutumia me anashindwa
Bajue tujue zitumikisha. Kuna la mwingine walifukuzaka Amerika juzi juzi. Tuseme kwa mfano ule walifukuzaka Amerika, angekuwa yeye njo mwenye anatumaka zile pesa, kisha wanamfukuza, ungefanya namna gani?
anakutumiaka si vitu vinaharibika, vinaishia pale, vitu vinaharibika, vinaharibika mara moya. Kumbe kweli bandugu yetu tungifunguka akili, tujue gisi ya kutumika kazi, tusikale, tuko na nguvu. Mungu alitupatia nguvu, alitupatia akili, tutumikishe tupate gisi ya kuishi. Sasa kwa wale wenyewe wanatumiwa, baprofite na ile maoccasion, bakingali natumiwa pesa, bajue bapate akili ya kutumia hizo,
Kuna mwenye hana wa kumtumia hata na ya bombo bombo.
na naweza penda bamtumie naye apate hata mwanzo ya business. Kuko manaweza penda bamtumie tu $100 peke yake apate kapitali ya kwanza business.
Tu. Kisha weye una receive 500 every month.
Every month tena una zispend tu hivi kwa juu au kuzitoshea jasho.
Zinaendaenda tu vile zinaleta omwe bangekuwa hata na wanazikula basi vinaisha mena hawalete sasa shida mu community.
Haiko mzuri, haiko mzuri kweli. Ndio.
Pesa zenu zinu nyinyi ba Ulaya mnatumaka huku mara mingi zinaletaka shida mu community, na mnazani muko mnasaidia watu, kumbe ziko naleta shida. So na lakini mimi nadhani hakuna mwenye tulikataza kutumia mwenzao pesa.
Hapana, na batatuma tu sana juu bana batumiaka. Bengine wanapataka maraport kama bandugu yabo banalewaka, akilewa anachambana, anapigana, anafanya madesordre kweli.
So kubatu ba huku sasa nabo ewa ni kuwashauria, tunajua ni nguvu ni ngumu, lakini ofisi yenu inakuwaka wapi?
Ni office tuko Bukere, Bukere A, Njia ya kwenda ku terrain njo ofisi yetu inapatikana pale. Vraiment karibu kumaswala yote
Unaweza wapatia na contact, tunaisoma wanasikia.
Ndio pale tunakaribisha batu yote. Vraiment mi nasaidiaka batu bamingi, surtout bamama banafurahi. Minaambia tumikisha akili hivi hivi, maisha iko hivi hivi, hapana kutegemea tu utasaidia, utasaidiwa. Na wewe unaweza kujisaidia na ukasaidia na wengine.
Unaweza tia na nimero yako ya simu bakuconnecte na watu.
Numero nitaisema mu French, mu English kwa juu mu Kiswahili inaweza kuwa nguvu labda.
Haina shida.
Okay. Ni 0 77, ni MTN, 077 14 71 859. Sasa kwa wale wenyewe hawajui French, iko 007 7 1 4 7 1 859.
Okay.
Karibu sana.
Tutaiandika na kule chini mtakuwa naiona na inapita pita pale chini. So neno gani ya mwisho unaweza sema dada yangu ya kumaliza? Tuambie wale watu wenye wanatumaka pesa zao na zisha bavunja, tuambie na wale wenye wanazipokeaka wanazikula, wanalewa, wanakufa.
Mi naweza tu sema neno ya mwisho, musichoke kutumia bandugu yenu kwa juu ile ni upendo, ni roho ya upendo yenye mnabaonyeshaka. Muendelee kubatumia juu mnajua maisha ya mukampi, na wengine walitokea mukampi banajua vraiment situation ya difficile sana yenye iko mukampi, maisha iko rahisi. Kumbe ni upendo ndio natumaka mnatuma. Lakini pamoja na kuwatumia, mwafungue masikio, mwelezee ndugu, tafuta kazi fulani ukwe nafanya, usikuwe tu unazunguruka uchunge tu ndatuma ile kidogo mimi nakutumia, tafuta kazi fulani na yenye na weye unaweza kufanya kufuatana na ile kidogo mimi nakutumiaka mwenyewe unazipokeaka we peke. Hata mbele ndugu yako yakwambia tafuta kazi, tumia hivi na hivi. We peke kama mtu mzima mwenye uko na akili unapaswa kujua mimi napokea pesa, acha nitumikishe na hekima, nitumikishe pesa mzuri.
Ndio.
Pesa zinapatikanaka kwa ugumu sana. Pesa huwezi kuzilokota fasi. Sasa kumbe kitu kenye huwezi kulokota kumbe ni kia samani. Kitu ya samani tumia vizuri, tumia na akili na mambo itakuwa mzuri. Asante.
Ya kumaliza kabisa, tujifunze kukata shene, ile shene ya umaskini.
Maskini, ndio piganisha.
Nasema oh babu, depuis zamani kwetu hakuna mwenye ashaishi na ashauza gari. Depuis babu yenu hayauza gari, baba yetu hakuuzaka, hakuuza, hakukuwa hata na porote au shamba. Kisha mie njo hapana, kata ile shene.
Weye uza. We sema mie njo ndauza sasa, mie njo ndabatosha mbu maskini.
Weye jiongea yako maneno mazuri.
Mazuri, ndio.
Unasikia?
Ndio, naona shimama, fanya kazi na Mungu atakubariki na utanunua.
Tuone kama tu
Batasema yeye mwele familia bababu bote bazazi yabo bote balikuwa ba maskini, lakini umoya kwa juu ya nini? Kwa juu ya matumaini yako.
Wewe unaweza vunja, unaweza na wewe mwenyewe uko Ulaya ujue kama kwanza wewe ushaivunja deja juu ukishapanda avyo pale ile sheni ishakatika.
Ndio.
Sasa unaweza fanya namna gani juu na wale wenye unatumiaka pesa zinaharibika, na unaweza fanya namna gani juu na bas.
Papa Amisi Ismail, Kakoki, Ali Smart
So tunawalaga nyinyi wote,
Bye.
Collections,
bye bye.
Bye bye.
Sawa.
Asante.
Sisi Cobra Foundation.